J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Ukitazama kalenda yako leo ni Juni 2, 2024. Karibu kwenye Sport Info, update za kisoka, rekodi mbalimbali, taarifa mbalimbali, ndicho kitu ambacho tunakuletea hivi sasa. Na kikubwa zaidi, Young Africans tayari walishabeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, ukiwa ni msimu wa mwaka 2023-2024, tukishuhudia tayari zile sherehe zao za ubingwa wameshazifanya kama ilivyo utaratibu wa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani, paredi ikianzia pale Benjamin Mkapa mpaka viunga vya klabu hiyo mitaa ya Twiga na Jangwani, ikiongozwa paredi hiyo na Supudei, utaratibu wa wananchi tangu pale ambapo walipomfunga Simba Sports Club bao 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi za ungo ya awali walikunywa supu pale Jangwani, lakini hatua hiyo walipochukua ubingwa walikunywa supu katika viunga vya Benjamin Mkapa na paredi ikaanza. Young Africans pale ambapo wanaposukuma ajenda yao huwa inaenda. Tumeona katika michezo ya kimataifa wakidedicate hiyo michezo kwa wachezaji wao, kuweka siku mbalimbali za mchezaji, kocha, viongozi, wadhamini, tukishuhudia Pacome Day, tukishuhudia Muda Day, Baka Day, GSM Day. Tumeshuhudia vingi sana katika michezo ya kimataifa na ajenda zimekuwa zikienda viral na zikipokelewa vizuri sana na wanachama wa klabu hiyo na mashabiki wa klabu hiyo. Sasa Young Africans wameenda na ajenda ya kupeleka kombe katika mlima Kilimanjaro baada ya kubeba ubingwa na kombe kulitembeza katika paredi, wakasema msimu huu tunalipeleka kombe hili juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro ambapo ni mlima mrefu zaidi barani Afrika, na ajenda yao imeenda viral. Tuko na vyombo vya habari mbalimbali vikiwa vinaandika, mfano BBC ambao waliandika Young Africans kupeleka kombe katika mlima Kilimanjaro, wakisema Yanga weka rekodi Afrika, taji la kwanza ligi kuu kileleni pale juu ya mlima Kilimanjaro. Sasa Ally Kamwe amepita na hiyo story, amepita na hiyo habari na kuwatia moyo wananchi na kuwataka pia wavimbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kile ambacho ameandika Ally Kamwe na kusomea, lakini kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Ally Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Young Africans Sports Club ndiyo football brand yenye nguvu na mvuto zaidi barani Afrika kwa sasa, ikibeba ajenda yake inakuwa ajenda ya Afrika. Juzi peji rasmi ya shirikisho la mpira Afrika CAF iliweka komenti yake kwenye moja ya posti ya safari ya kupeleka kombe la ligi kuu juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Imagine, sio kombe la Afrika, ni kombe la ligi kuu, na CAF wakavutiwa na tukio lile. Hii ni nguvu kubwa ya brandi ya Yanga kwenye kusukuma ajenda zake. Leo chombo kikubwa cha habari duniani BBC kimechapisha habari hii kwa maneno yanayosomeka Yanga aweka rekodi Afrika, taji la kwanza la ligi juu kileleni Kilimanjaro. Ally Kamwe akiendelea kusema kwamba guys, ni mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika, mlima unaofanya wageni kutoka sehemu mbalimbali duniani kutumia gharama kubwa kuja kuupanda. Ni juu ya kilele cha mlima huo kombe la Yanga limekwenda kileleni. Leo mamilioni ya watu wanaofuatilia BBC watakuwa wameona habari hii ya Yanga, na hapo kivutio chetu cha mlima Kilimanjaro kitakuwa kimepata wafuatiliaji wengi mno. Ndiyo maana tulisema ni wakati wa kupeleka kitu cha maana kileleni mwa mlima Kilimanjaro. Focus yetu haikuwa kupata trend ya kidaku mtandaoni, tulitarget brand kubwa duniani itakayoleta impact kubwa kwa klabu yetu na taifa letu kiujumla. And we did it, alhamdulillah. Wanayanga vimbeni na semeni kwa sauti kubwa kabisa, tumewaacha mbali sana. Ally Kamwe akiwa anaandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na akiwataka wanayanga wavimbe kwa rekodi ambayo Yanga wametengeneza, na pia tukiona mashirika makubwa ya habari yakiweza kupublish habari hiyo kupitia vyanzo vyao mbalimbali vya habari. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika Ally Kamwe kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake, akiwaambia wanayanga wavimbe kutokana na rekodi ambazo zinawekwa na ajenda Young Africans wanaziweka za maana. Na hii tunakumbuka baada ya mwanzoni kabisa utambulisho wa jezi, ligi inaanza msimu huu wa 2023-24, wapinzani wao au watani wao Simba Sports Club walipeleka kibegi cha jezi juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo Yanga wamekuja kama kujibu mapigo, wao wakaamua kupeleka kombe la ubingwa, ikionyesha kiashiria kwamba wao wanapeleka mafanikio na kitu ambacho kitafuatiliwa na watu wengi kutokana na thamani ya kitu hiko, ili kuipa thamani brandi ya Yanga, lakini pia brandi ya utalii kiujumla kupitia mlima Kilimanjaro. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiandika ALIKAMWE? Niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Baada ya muda kidogo tutakuwa live kabisa mechi ya Young Africans dhidi ya Azam, fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Lakini pia kama uko maeneo mbalimbali unahitaji kufanya huduma za saluni na unahofia mchezo huu unaweza kuukosa, basi fika katika matawi yetu ya saluni zetu za J&R Mtita Unisex Saloon ili uweze kujipatia huduma bora huku ukitazama fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Ukiwa katika saluni yetu ya Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, ikiwa Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shule ya Camil All na Kibada shule pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya steamer, pedicure na manicure. Tunasuka mitindo yote ya nywele kwa wadada, lakini tuna blow dry, tunafanya bonding, tunashonea weaving kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex, itakuwa ni vizuri sana. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.